Leo tunataka tuzungumzie masuala ya muwasho na muwasho tunazungumzia kina mama wengi huwa wana changamoto sana na changamoto za muwasho. Wanakuwa na changamoto za muwasho sehemu za siri ama tunasema kwenye maeneo ya uzazi. Sehemu za siri tunasema kwamba kwenye njia yenyewe ya uzazi, lakini pia kwenye pachupachu na mpaka kwenye makalio ama kwenye njia ya haja kubwa. Sasa mwasho uko wa aina nyingi. Uko mwasho unayetokana na maambukizi, tunazungumzia fungus kama vile Candida. Candida ni ugonjwa ambao unawasumbua wanawake wengi na wanahangaika sana kwenye swala zima kuweza kuondoa hiyo changamoto, lakini wanashindwa kupata suluhisho sahihi kwa sababu inawezekana kutokana na mazingira ambayo wanaishi nayo. Wanawake huwa wanapendelea kuvaa nguo zilizobana, lakini pia wana nguo zilizobana na wanachukua muda mrefu kuzibadilisha, na hiyo ni moja. Pili, asili kuu ya mwanamke mara nyingi sehemu yake ya uzazi ama kwenye njia ya uzazi mara nyingi kunakuwa na asili ya umajimaji, na ikipata maambukizi, yani tunasema ikipata bakteria kidogo tu huwa wanaingia kwenye athari. Na kawaida kwenye njia ya uzazi ama sehemu zake za siri mwanamke huwa kuna kinga. Sasa kutokana na mazingira ambayo wanaishi, matumizi ya madawa za kikemikali, wengine wanajisafisha sana na vitu vikali kama vile sabuni na vitu vingine, sasa upelekea zile kinga kuisha. Sasa wanapopata bakteria, wanapopata maambukizi mengine yoyote, hupata usumbuliwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu si sehemu ambaye inatakiwa ipate shambulio lolote. Kwa hiyo sasa wanapopatwa na hii changamoto wanahangaika na wanatumia gharama kubwa kuweza kuondoa hiyo changamoto. Na changamoto hii inapowakumba huwa kuna saini mbalimbali hujitokeza, kujikuna mara kwa mara, lakini pia inaweza ikawa inatoa muda mwingine discharge, maana yake kwamba kutoa vitu vyenye kama vya majimaji vyenye rangi kama vya brown, vyenye rangi kama maziwa yaliyoharibika. Inaweza ikatokea hali kama hiyo kwa sababu imepoteza ulinzi eneo hilo. Sasa mwanamke anakuwa hana amani. Sasa ili kuweza kumuondolea hiyo amani, tunataka tumpe utaratibu wa kuweza kujitibu. Na utaratibu upi? Kuna mmea unaitwa aloe vera. Hebu chukua aloe vera na mafuta ya mgando. Aloe vera unachukua ile mucus ya katikati unaweka kwenye bakuli, afu unailainisha, unachukua mafuta ya mgando unachanganya kwenye ile aloe vera, unaisaga vizuri tena, na isitoshe unaweza kuweka limao ama unaweza kuweka ndimu, na mwisho unaweka kablit. Kuna kitu kinaitwa kablit. Unachanganya vizuri sana, na mchanganyiko ukishakaa vizuri unajipaka ile sehemu yenye hiyo shida. Ukipaka kwa muda wa mwezi mmoja mpaka siku 14 mpaka mwezi mmoja, hilo tatizo linaisha kabisa. Hiyo ndio kitu ambacho nilitamani leo nikuletee darasa ambalo linaweza likakuondolea changamoto inayokusumbua. Mimi niliyoko mbele yako ni mtaalamu wa tiba ya mimea, na nikizungumzia mtaalamu wa tiba ya mimea maana yake kwamba mtaalamu wa tiba ya mimea kwa tiba wanadamu kwa kupitia mimea tiba. Nikutakie tu siku njema, na kama una changamoto zozote unatamani kupata msaada wangu, unaweza ukanipigia, na wale ambao wako nje ya nchi unaweza ukaanza na alama kujumlisha 255 745900600. Na hakika hautaweza kujuta. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.